Sikia neno gulio, najua wengi tunaelewa nini maana yake. Ni sehemu ambayo utakuta wajasiriamali wengi wakifanya biashara katika sehemu hiyo. So hapa leo tumekuja Mikocheni, Dar es Salaam. Kuna eneo ambalo kuna shughuli inafanyika hapa, soko huru la wajasiriamali, ambapo shughuli nzima zimeanza tarehe 17 ya mwezi huu, tarehe 18 na leo tarehe 19 ndio mwisho wa shughuli nzima. Eneo hili tupo nje ya eneo husika, ndani humo kuna wajasiriamali mbalimbali ambao wanafanya biashara zao. So sisi kama SNS tumekuja hapa kuzungumza nao, tuweze kuona biashara zao, tuweze kujua pia nini ambacho pengine kinafanyika humo ndani. Ni soko huru la wajasiriamali. Mimi naita gulio, au sio bwana? Na wanasema biashara na burudani. Kwa hiyo hapa si tu kuna biashara zinafanyika, lakini pia kuna burudani na hata mastaa pia wanakuwa wanakuja hapa kuweza kupata huduma mbalimbali, kununua bidhaa, lakini pia wanakuwa wanaburudika. Kwa hiyo tunasema ni biashara na burudani. Kikubwa baki na sisi mwanzo mpaka mwisho. Niite Esco. Yes, kama nilivyokuambia tuingie ndani tuzungumze na wafanyabiashara ambao wamefika hapa, na kama unavyoona hizi ni nguo, na anaongea na mhusika wa meza hii hapa, tufahamu machache. Mambo shwari?
Poa, karibu. Shwari.
Naona umependeza na biashara yako, hongera sana.
Asante, shukrani. Karibuni.
Ulivyosikia kwamba kuna issue hii ya gulio kwako kama mfanyabiashara ulipokeaje?
Nilifurahi kwa sababu nimejua kwamba nitakutana na wafanya biashara wenzangu, pia tutapata changamoto kwamba tutajua kwamba kuna bidhaa nyingine hizi, tutajifunza vitu vingi vya kujifunza hivyo, na tutapata wateja wapya, chaneli mpya. Kwa hiyo kuna opportunity nyingi ziko hapa.
Haikuwa ngumu sana kushiriki na kupata nafasi hapa?
Changamoto kwa kweli hamna kabisa, hamna changamoto.
Sawa, mmeanza juzi, leo mpaka siku ya mwisho hii. Mapokeo unaonaje kwa upande wako kama mfanyabiashara?
Mapokeo ni mazuri sana sana sana, mapokeo ni mazuri, watu wamekuja, nimepata baadhi ya wafanyabiashara wamenipa channel au wameniletea wateja, na sasa pia nazidi kupata wateja. Yeah.
Tungependa kujua biashara yako hasa hapa ni nini, eh? Bidhaa ambazo zinapatikana hapa watu wakaelewa kwanza.
Hapa nina magauni pale, magauni mazuri ya kike ya panje, pia na sketi dresses ya hapa, bei hizi bei za Gulio 5,500.
Hapo nje.
Yeah.
Hebu kunjua moja hapo.
Hii hapa yani nzuri sana mno. Ya, nzuri sana. Dada unavaa unapendeza.
5,000.
5,000 tu. Bei ya Gulio, sema Gulio ndo hili. Yeah. Alafu pia nina Mossimo, yani tukiongea Gulio, Gulio ndo hili. Mossimo 20,000 tu. Gulio yani hizi nzuri. Pia nina boxer wa kaka. Ukitoka hapa
Tumeziona.
na legging tight hizi. Kuna hizi hapa tight za kubana tumbo, mtu unavaa mazoezi pia unaweza kufanyia. Socks pia tunazo kwa 2,000. Karibuni sana. Yeah.
Sijaona suruali hapa.
Yeah, suruali zipo, suruali ziko. Suruali za kike, tuna suruali za kike hizi hapa hapa print. Unavaa unapendeza, unatupia.
Okay.
Yeah, ziko.
Uimara upo lakini maana sijakavaa tu leo, kesho imechanika.
Sana, yani hapana, hii hata we nani anavaa haijachanika, tunaona kabisa, ange tunaangalia huku. Ni nzuri, tukisikia uimara upo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo uhakika.
Uhakika. Karibu Mary Dynamic.
Okay.
Yeah.
Sawa, so kama leo ndio mwisho mtaondoka hapa. Je, kama mteja angependa apate hizi nguo kwa siku nyingine, unapatikana wapi wewe eh?
Biashara yangu ni online business. Napatikana Instagram na WhatsApp tu. Instagram natumia Mary Dynamic. Na WhatsApp natumia namba 0715 77 56 74. Unatuma message na kujibu hapo hapo.
Hauchelewi.
Yeah.
Hapo IG hapo Mary Dynamic.
Yeah.
Spelling jinsi ya kuziandika hizo, maana unajua kuandika wengine shughuli ikawa nasumbua.
MALLYDYNAMIC Dynamic.
Hakuna underscore, hakuna nini.
Hakuna underscore.
Herufi ndogo naunganisha zote.
Zote ndogo unaunganisha.
Basi sawa, hebu karibuni Mary Dynamic ndio kupata nguo bei rahisi kabisa.
Mary Dynamic.
Mzigo kama huu hapa 20,000 tu.
Yeah.
Imara kabisa.
10,000.
Hizi 10,000 10,000, kwa hiyo box 5,000, socks 2,000, bei rahisi kabisa, kila mmoja anaweza akapata.
Box 5,000, socks 2,000.
Cha mwisho labda kwa wafanyabiashara wengine, lakini pia kwa waandaaji ambao wameandaa gulio kama hili, kama mfanyabiashara una maoni gani?
Kwa wafanyabiashara tusiogope changamoto. Changamoto ni nguzo moja ya biashara. Maana wengine wanasema jamani, nikija hapa sitauza. Kwa nini usiuze? Yaani usiogope changamoto. Yaani changamoto inafanya uwe strong. Yeah.
Basi sawa, asante na hongera kwa biashara nzuri.
Asante sana, karibuni. Asanteni, karibuni.
Poa. Yes, nipo kwenye meza nyingine hapa na nazungumza na wahusika tuweze kuelewa kuhusu biashara yao. Jamani, hodi. Habari?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema.
Okay, unaitwa nani?
Jina binafsi au?
Yeah, jina lako bwana, jina lako.
Naitwa Esther.
Okay, na biashara kwa ujumla, jina la biashara?
African Test Designs.
Sawa, naona kuna vitenge hapa na viatu vya vitenge, kofia. Nataka nijue kuhusu bidhaa ambazo pengine mtu akija anapata hapa ni zipi na zipi?
Hapa tuna notebooks, tuna diaries, tuna hizo key holders, tuna wallet za kike, tuna sandals za ngozi afu chini zina tairi la gari, tuna vitenge, tuna nguo za vitenge, tuna hizi waist bag za umu, tuna toilet paper holders, tuna kofia, ma t-shirt, mito kama unavyoona. Kwa kila kitu kimedesigniwa kiasili kwa kutumia kitenge, kasoro tu hivi viatu ambavyo ni ngozi.
Nataka utuambie utofauti wa vitu vyenu na watu wengine ili kuwavutia wateja kuja hapa. Nini cha tofauti cha kutamba nacho kwenye biashara yenu?
Vitu vyetu tumebase zaidi kwenye uasilia wa sisi wa Afrika. As tunavyojua sisi wa Afrika asilia yetu ni kitenge. Kwa hiyo tumedesign vitu ambavyo ni asili yetu zaidi. Kwa hiyo kwenye mabanda kama unavyoona pia vinavutia, prints zake, colors vinavutia hata kuangalia kwa macho. Yeah.
Na kweli vinaonekana. Nimependa hivi vitabu, hizi notebook eh? Umeona? Diary, umeona hii? Hii notebook ya kitenge inavutia kabisa. Lakini pia hivi ni hizi ni za nini?
Ni key holders, unawekea funguo wa gari, funguo ya nyumba na inaweza ikafurika ukaendelea kutumia. Yeah.
Okay, lakini huku kuna hizi
Hizo ni toilet paper holders, unaning'iniza labda chooni au ndani, unatunzia toilet paper zako. Hizi ni za kuchajia. Ukitaka kuchaji simu unachomeka simu, unaweka chaji hapo, kinaning'inia hivyo, ni kuliko simu ikae chini. Hivyo ni vipochi, unaweza ukawekea kitu chochote kama ni hela au nini. Hizi hapa ni za kutunzia pedi zile za kike, ukitoka unaweka pedi yako hapo katikati. Hizi ni za aprons za jikoni. Hizi ni aprons za kuvaa jikoni. Hivi ni vi waist bag watu wanavaa huko, wanatunzia hela, simu na nini. Kule nyuma kuna nguo, kuna kofia, kuna t-shirts, kuna mito na makava yake ya vitenge na vitenge vyenyewe.
kwa wale Wanyamwezi wanavaa hivi na unapendeza kabisa, si ndio eh? Naona kuna kofia pia imezekea vitenge hapo.
Ya, zipo kofia hizo za kike, kuna za kike kama hizi za jua na zile pia za kiume. Ya, na tuna kofia za jikoni, kofia za kulalia, kila kitu nacho. Viko
Kuna mtu akiona vitenge anakuwa anaogopa, anahisi kwamba gharama ni kubwa sana. Hapa kwenu vipi bei za kununua, hazimuumizi mteja?
yani bei ni za kawaida kabisa, tena ziko chini kwa sababu ni kama tumefanya promotion. Bei ziko chini, watu wasiogope kuja. Bei ni za kawaida mno. Kuna vitu vya kuanzia 3,000 mpaka 50,000. Kwa hiyo tumemleka kila mtu. Kwa hiyo asiogope kufika kwa sababu vitu ni vya bei rahisi sana.
Pia viatu hivi.
Ni viatu vya kuna hivyo ni vya kiume, kuna vya kike, chini ni tairi la gari. Kwa hiyo haviishi, ukivaa haviishi kwa sababu chini nimetengenezwa na tairi la gari. Yeah.
Sawa, nataka nijue kitu kimoja. Labda mtu amekosa kufika, maana leo ndio mwisho, na pengine angependa kupata bidhaa kwenye ofisi yenu, anawapataje na mnapatikana wapi ili kuwa rahisi kuwafikia kwa wateja?
Tunapatikana Sinza kwa Remmy. Ukifika tu Sinza kwa Remmy kama unatokea Makumbusho, upande huo wa kituo unaingia kushoto, kuna sehemu karibia na baa moja inaitwa Shikamoo Pesa. Ila Instagram tunapatikana kwa African Test Design, African underscore test underscore designs. Yes.
Na kwa mtu ambaye labda yuko mkoani anahitaji kupata bidhaa ina
Tunatuma mikoani, tunatuma kote mikoani hadi nje za nchi tunatuma.
sawa. Kwa hiki ambacho kimeanzishwa hapa Gulio, wamekuja wafanyabiashara wengi, mmekutana. Kwako wewe unaizungumziaje? Mmepokeaje kitu kama hichi?
Ni kitu kizuri, kwanza ni fursa. Watu kama hutauza, una maana unakutana na watu wengi, unabadilishana mawazo. Huwezi jua mtu anaweza akapenda kitu chako hapa akakutafuta next time. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana kwa sisi wafanyabiashara dogo dogo, kwa sababu inatukutanisha na watu. Hivyo watu wanavyoona vitu vyetu, hivyo inatukutanisha na watu. Kwa hiyo ni fursa kubwa, kwa hiyo tunashukuru kuwa a part of this feature ni leo Gulio.
Okay, mwamko wa wafanyabiashara unauonaje? Ungetamani muwe wengi zaidi kwa siku zijazo?
Yeah, ningetamani tuwe wengi, yani pajae, yani pajae pafunike hivyo. Ningetamani watu wakisikia vitu kama hivyo wajitokeze kwa wingi, wachukue meza ambazo ni bei rahisi tu, wachukue waweke vitu vyao. Tukiwa wengi ndo panachangamka zaidi na panapendeza zaidi, kwa sababu tunakuwa tuna variety of vitu. Yeah.
Sawa basi, mimi niwatakie kazi njema. Nimependa pia gauni ile.
Nzuri sana, unaweza kumchukulia mama, dada, hivyo.
Gauni moja nzuri sana kama mnavyoona. Utaweza kuvaa kitenge, vitu vya asili. Ili hapa hizi ni batiki eh?
Hizo zote ni batiki. Kuna hizo za chini ni batiki, hizi ni batiki pia, hivi ni vitenge na hivi ni vitenge pia. Lakini hapa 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 na hivyo viwili ni batiki.
Unaitwa nani?
Naitwa Ana Msechu, kwa jina la biashara anajulikana kama Lucy Fashion.
Kwa hiyo wote mnashirikiana na ndugu yako eh?
Anaitwa Esther Msechu.
Anataka uniambie kitu kimoja, wakati unasikia kwamba kuna gulio hili kwenye kushiriki kwako, nini kilikusukuma kushiriki?
Yaani kikubwa kilichonisukuma kwanza ni kutaka kujua nini wenzangu wanafanya, kutaka kujua biashara zaidi na mimi pia nifahamike zaidi.
Na tukiacha bidhaa hizi, kuna nini kingine ambacho mnafanya nje kwenye biashara?
Nje ya bidhaa hizi za African tunafanya mambo ya nguo za harusi, nguo za send off za kike na za kiume. Kwa hiyo hapo ulipo ukiwa unaoa ukihitaji suti ya kiume unatuona.
So mko vizuri kila kona yani.
Yaani kila kona tupo.
Lakini pia naona kwa upande wenu mpo mmebezi sana kwa wadada, nguo za wakaka kama vile ni chache. Naona tu kuna t-shirt hapo, lakini ni kwa uchache sana.
Yaani tunafanya vyote, nguo za wakaka hata hizi za Kiafrika tunafanya pia suruali, pensi. Sema tu kwa hapa kidogo zimechukuliwa sana tangu gulio limeanza, zimeisha, lakini next time tunaamini kila kitu kitakuwa kwa wingi sana sana.
Okay, cha mwisho wanakupataje kwenye biashara zako?
Katika ofisi tunapatikana Sinza kwa Remi. Tuko jirani na pub inaitwa Shikamoo Pesa Pub. Lakini pia Insta nafahamika kama Lucy Fashion. Mtu akitu follow pale atapata mambo mengi.
Sawa basi, asante na kazi njema.
Asante, karibuni sana. Haya.
Yes, niko na mshikaji hapa kwenye meza yake anauza nguo kali kabisa, lakini pia ni miongoni mwa waandaaji wa gulio hili. Napiga naye story kidogo tusikilize. Nakuaje kaka?
Safi brother, karibu sana kama kawa.
Kama kawa. Mzee, hongereni sana kwa kazi nzuri.
Shukrani sana, shukrani sana.
Tuanze kama waandaaji, nini kiliwasukuma kuandaa gulio na kualika wajasiriamali mbalimbali?
Kilichotusukuma zaidi ni tuliangalia tutengeze fursa kwa vijana, kwa sababu asilimia nyingi ya wajasiriamali wengi wana biashara zao katika mitandao ya kijamii tu. Kwa hiyo tumeamua kutengeneza kitu kama makutano. Mbali na kufanya biashara, ni sehemu tunabadilishana maarifa ya kujifunza biashara na ujasiriamali kiujumla kabisa.
Kuanzia juzi jana mpaka leo, mwitikio wa watu unauonaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nahisi Dar es Salaam ni sehemu ambayo huwa haimtupi mtu kama ukiandaa jambo lako vizuri, kwa sababu shughuli ni watu. Kwa hiyo ukiwa na watu ni rahisi kufanya shughuli. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba watu tulikuwa nao, wajasiriamali kama unavyoona wapo na wanafanya biashara na ni msimu wa sikukuu, kwa hiyo imekuwa rahisi pia kuwapata watu. Yeah.
Leo ni mwisho, labda pengine kwa siku zijazo tutegemee kuona kitu kama hichi.
Tunategemea kuanza mwakani tena kuanzia mwezi wa pili. Kwa hiyo mwezi wa kwanza utakuwa ni mwezi wetu wa kujipanga, kufanya tathmini juu ya magulio yote ambayo tumefanya, wapi tulifaulu, wapi tulifeli, nini tuongeze, nini tupunguze, ili tutakaporudi mwezi wa pili burudani nyingine ambayo inakuwa imekamilika vizuri kuweza kumkizi yule mtu ambaye tunamlenga.
Kwa mfanyabiashara ambaye angependa kushiriki, utaratibu ukoje ili kuweza kupata nafasi ya kuwepo hapa?
Utaratibu ni rahisi, kikubwa ni kwamba kama unavyojua shughuli yoyote huwa kuna maandalizi ya kufanya, pia inahitaji pesa, kwa sababu bado hatujapata ile nguvu kubwa ya support kubwa, mbali na kaka yetu Skywalker ambaye ndo anatusupport kufanya hivi. Kwa hiyo kuna vigharama vidogo tu ambapo mtu anachangia kuweza kumpatia huduma kama ya kiti na meza ili aweze kuweka bidhaa zake vizuri. Kwa hiyo ni rahisi sana, mtu yote anaweza kushiriki, haijalishi ni mdogo au mkubwa.
Kauli mbiu ni biashara na burudani. Kwa nini hiyo?
Ni kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda maisha yetu yanaingia katika ile hali ya uchumi mgumu, yani tunakuwa na ugumu katika utafutaji wa pesa. Kwa hiyo ili upate pesa Mtanzania ni lazima pia umwekee kitu kama burudani. Yani uchukue pesa yake huku akifurahia. Yani usichukue pesa ya mtu anakusupport kwa sababu anakufahamu ila ana maumivu. Ila ukimfanyia biashara ukamuuzia na ukampa na burudani, anafarijika, anasahau hata baadhi ya matatizo alionayo kabisa.
Sawa, tuongelee kuhusu nguo sasa. Future ni leo. Kwa nini mzee ikawa future ni leo?
Future ni leo ni kwa sababu tunasema future is today. Naamini hata wewe future yako unaitengeneza sasa hivi, ndio maana uko hapo unanihoji, ni katika ile hali ya kujitengeneza na kuitengeneza kesho yako kuwa bora. Kwa hiyo tunatamani iwe ni ujumbe ambao utamfikia kila mtu kuweza kumkumbusha tu kwamba kuna baadhi ya mambo unapaswa kuyafanya sasa hivi kabla umri hujaenda, kabla muda hujakuacha. Kwa hiyo future ni leo, tunaamshana kama vijana kuendelea na mapambano, tuache kukaa maskani, tuache kukaa nyumbani, tujitafute kuweza kuyajenga maisha yetu vizuri. Yeah.
Sawa, niambie gharama za nguo zako hapa na ubora ili kumvutia mtu. Kwa nini mtu aje kuchukua nguo zako? Kipi kitamvuta hapa?
Kabisa, nguo zetu ni bora kabisa. Kitu pekee ambacho naweza nikwambia ni nguo ambazo namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi tunaagiza kutoka nje. Ni mbali na zamani tulikuwa tunafuata Kariakoo, tulikuwa tunauza 15,000, 10,000, ila sasa hivi tunauza 25,000 kwa sababu material yake ni mazuri na ni nguo ambayo inamfiti mtu yoyote. Yani hata ukifua inabaki vile vile. Ni nguo yenye material mazuri sana. Kwa hiyo ningependa tu mtu yoyote ambaye hajaipata bado afanye juu chini aweze kuipata kwa sababu ni nguo nzuri sana na ina ujumbe mzuri sana.
Kasumba ya nguo nyingi ukivaa unakuta siku mbili imepauka, shingo imeachia, lakini hii unavaa mpaka unasahau kwamba umenunua lini. Ni bora kabisa.
Kama yangu hii ina muda mrefu na kama wiki nimeivaa na huwa nafua na bado iko vizuri tu, na ni nguo ambayo sijawahi kupata malalamiko ya watu kudai kwamba inawasumbua labda katika ufuaji. Yeah.
Kwa hiyo ubora 100%.
100%.
Sawa, leo ndio mwisho, labda mtu angependa kupata hizi nguo zako mzee wangu. Anapataje tofauti na leo?
Yes, katika mitandao ya kijamii tunapatikana kama B plus underscore TZ, B plus underscore plus T TZ. Na pia namba zetu za simu ni 0753 11 6561, ni 0753 11 6561. Ukitupigia haijalishi uko wapi, utakupata bidhaa zetu Tanzania nzima.
Sawa, la mwisho nataka nijue changamoto ya kuandaa gulio kama hili ilikuwaje kwa upande wenu?
Changamoto ni kubwa kwa sababu siku zote biashara ni ushindani. Kwa sababu unaweza kuandaa kitu kama hiki, ni kitu kipya katika jamii yetu. Kwa hiyo kuweza kumfanya mtu aweze kujua kwamba kuna kitu kinapatikana sehemu fulani, labda kina ubora wa aina yake, inahitaji ushawishi mwingi, inahitaji matangazo mengi. Kwa hiyo changamoto ipo katika kumfikia yule mtu ambaye tunamhitaji. Japo tumewafikia kwa asilimia fulani, ila tunatamani kesho na kesho kutwa iwe ni kitu ambacho tukitangaza mara moja tu kinakuwa na mwitikio mkubwa. Yes.
Asi, hongera sana bro.
Shukrani sana.
Kazi nzuri sana.
Asante sana. Karibuni sana.
Yes, niko na mshikaji hapa kwenye biashara yake. Mzee, nakuaje?
Kama kawa.
Wema kabisa.
Shwari shwari.
Unaitwa nani?
Ramadhani. Rama Tamaduni.
Hongera sana mzee Rama Tamaduni. Kwa nini Rama Tamaduni, imekujaje hiyo?
Yeah. Kutokana na tuna brand yetu ya Tamaduni Art. Tamaduni Art, kuna Tamaduni Wear hapa, kila kitu, mfungo wa mavazi, yani culture zote, branding ya screen printing, fine art, kila kitu.
Kwa hiyo mtu akija hapa anapata hivyo vitu, si ndio?
Yeah.
Okay.
Tuna business card hapa, mbali na huduma zozote, yani nje ya skrini za tamaduni na skrini zozote kwa artwork mtu yote anayoitaka.
Kwa hiyo mnachora, mna print, mnauza t-shirt, kila kitu.
Yote yani kuhusu kila kitu kuhusu fine art. Yeah.
Sawa, nataka uniambie kitu kimoja, nini kilikusukuma kushiriki katika gulio hili?
Sukuma ni kuhusu kupush biashara yangu. Biashara, si unajua biashara huwezi sasa hivi bila mambo ya advertising, yani advertisement. Kwa kwenye mbali na ofisi na mitandao ya kijamii, kushiriki kwenye magulio kama haya nao ina push biashara kimtindo mmoja. Yeah.
Nataka uniambie kuanzia juzi, jana mpaka leo siku ya mwisho, mapokeo, mwitikio tangu umekuja hapa unauonaje?
Ni hivyo hivyo mdogo mdogo, ila na matumaini leo itachangamka zaidi na tofauti na siku nyingine. Yeah.
Sawa, labda mtu angependa kupata huduma zenu tofauti na hapa sasa. Leo ndio mwisho, labda kwa siku zijazo mtu anaona right now kupitia SNS na angependa kuja katika biashara yako, anakupataje na kirahisi yani?
Napatikana Kinondoni B, mtaa wa Togo. Kiulizia Tamaduni Art unaletwa mpaka ofisini. Au ukipenda kwa mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, ukisearch Tamaduni Art unapata pamoja. Yeah.
Basi mzee, hongera sana kwa kazi na mimi ni kuache kidogo.
Shukrani, shukrani.
Umetisha.
Asante.
Okay, mambo shwari, unaitwa nani?
Poa, vipi? Naitwa Grace.
Grace, eh?
Ndio.
Sawa Grace, tungependa kujua bidhaa zako unazouza hapa ni zipi?
Hapa nina bidhaa za kike na kiume. Tuna mikanda, boxer, saa, wallet, pia tuna nywele kama mnavyoona hapa. Yeah.
Na nataka nijue ushiriki wako hapa tangu umekuja juzi jana mpaka leo, umekaa hapa, nini umejifunza na unazungumziaje?
So far biashara si mbaya sana kwa kuwa sio lazima uuze on time pale pale. Mtu mwingine anaweza akaja lakini akakutafuta baadaye, si unaelewa eh? Kwa hiyo kitu nilichojifunza na kukipata hapa ni exposure. Hicho ndo nimekipata hapa.
Upekee wa vitu vyako ni upi?
Upekee uliopo hapa kwenye vitu vyangu, kwa mfano tukiongelea saa, saa nauza original kabisa na hazipauki, za kike na za kiume pia. Pia tuna utofauti pia nywele. Nywele tuna original hair kabisa, Peruvian, Brazilian, nywele zote tunauza hapa na zipo katika bei ndogo kabisa. Ndio.
Leo ni mwisho, mtaondoka hapa, labda mtu angependa kupata labda miwani, kupata saa, anapataje kutoka kwako?
Miwani leo nitauza kwa bei ya promotion sana. Nitauza kwa shilingi 7,000 badala ya 10,000 10,000. Ndio.
Nataka nijue labda mtu labda leo hajafika angependa kupata vitu vyako kwa siku nyingine, anakupataje? Yani ya.
Sawa. Tunapatikana katika mitandao ya kijamii kama Grace Cutie Braids. Alafu na pia unaweza ukatupata Sinza Lego, na kwa Mwanza manake ndo permanent na makao makuu, tunapatikana Mkolani. Ukifika Mwanza ulizia tu Mkolani kwa Grace, utaletwa mpaka dukani. Na hapa unatupata Sinza Lego Guard Fashion na Mwananchi pia.
Rudia username ya Instagram.
Grace underscore Cutie Braids.
Akifika hapo anapata huduma vizuri.
Ndio.
Sawa. Nimependa mikanda shilingi ngapi mnauza?
Mikanda shilingi 20,000.
OG kabisa.
Yeah, baadaye 25,000. Dukani ukija utakuta kwa 25,000, lakini ukija hapa utaipata kwa shilingi 20,000 tu badala ya 25,000. Pia tuna saa kama hii hapa Golden Hour na Naviforce. Hii ni Golden Hour, hii ni Naviforce, sawa eh? Zote zinafanya kazi vizuri kabisa na ni original kabisa, ni saa za kiume. Utazipata kwa shilingi 55,000. Ukija dukani unazipata kwa shilingi 65,000. Na vitu vingine vyote tumeshusha bei, wasiogope kuja. Hata kama watakosa hapa, wanaweza wakatucheki kwamba waliona interview au waliona nini GULIO, lakini hawakufanikiwa kufika. Tutafanya biashara.
Sawa, cha mwisho unawaambia nini wafanyabiashara wenzako ambao pengine hawakushiriki, labda walikuwa hawajui, ikitokea labda wakati mwingine kuna gulio kama hili waje kushiriki, unawaambia nini?
Kwa wale ambao walikuwa wanajua lakini hawakushiriki labda kwa ajili ya uoga, wasiogope. Unapoenda kufanya biashara, kwanza mfanya biashara sio muoga, unajua eh? Unapoenda kufanya biashara mahali usiogope. Nenda, sio kwa maana ya kutarget kupata pesa. Of course kila mtu anataka apate pesa, lakini kuna kitu kingine zaidi ya pesa. Unafahamiana na watu wengine pia, ambacho itakupa network nyingine kabisa tofauti na ile biashara unaifanya. Hata kama ya kwako unaifanya ikafail baadaye, unaweza ukapata another connection. Unajua siku hizi kila kitu ni connection eh? Sawa, ndio hivyo tu. Kwa wale ambao walikuwa hawajui, tuendelee kuwasiliana, tupeane taarifa tu.
Okay. Sawa, hongera sana na asante.
Asante, karibu.
Mzee, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema kabisa, hongera kwa kazi nzuri.
Bwana nashukuru.
Naona uko na wine safi kabisa, na nasi wine. Au sio? Unaweza kuniambia tofauti wa bidhaa zako ni upi?
Tofauti za bidhaa zangu bwana, hizi zimetengenezwa kwa matunda tofauti, isipokuwa kuna moja ni ya majani ya mchaichai.
Chai eh?
Majani ya chaichai, haya mengine ni matunda.
Okay.
Ndio.
Naona ni ubunifu mzuri kabisa. Naona kuna ya ndizi hapa, wine ya pera. Ah.
Nanasi.
Nanasi. Nataka uniambie kwa sababu mmeanza juzi, jana mpaka leo ndio mwisho. Nini hasa umejifunza katika gulio hili?
Gulio hili bwana, nimejifunza kwanza, nimeweza kupata contact pia kwa ajili ya kunani sambaza bidhaa zangu.
Na bei vipi? Haziumizi mteja?
Hapana, bei haziumizi mteja. Bei ni rahisi.
Mimi pia nimependa ubunifu kwa sababu tofauti kabisa.
Ndio.
Kuna ya mchaichai, kwa hiyo ukifika hapa ya unaona kabisa wine ya mchaichai. Kwa hiyo ladha na harufu ni ile ile.
Hapana, ni tofauti, inategemea na aina ya kitu ulichotengenezea. Mfano aina ya tunda kama ni ndizi inakuwa tofauti na nanasi, inakuwa tofauti na rosella.
Sawa sawa.
Ndio.
Na leo ndio mwisho, gulio hili linaisha leo. Na mtu labda angependa kupata labda wine ya nanasi, anapataje na kupataje wewe?
Bana, mimi napatikana Mikocheni hapo karibu na hospitali ya Kairuki, lakini vile vile kuna namba zetu za simu kwenye lebo hiyo ya kwenye chupa yetu ya waini na nani anwani ya mtandao zipo hapo
Naona hapa namba ni 0713 48 32 04, ya 0713 alafu kuna 54 85 04. Kwa akipiga simu moja kwa moja. Ofisi iko wapi umesema?
hapa karibu na hospitali ya Kairuki.
Okay.
Yeah.
Akifika pale anaulizia nani?
Pale ukifika ulizia kwa au plot namba 318.
Okay. Anapata weni yake.
Haya, anapata waini.
Sawa basi, hongera sana na mimi nini kuage.
Haya, nashukuru.
Nikuache uendelee kufanya biashara yako.
Haya, nashukuru, kazi njema.
Haya.
Karibu sana. Haya.
Mzee inakuwaje?
Shwari, mambo vipi?
Safi kwema?
Kwema papa.
Naona mzee uko na bites bites za kutosha hapa.
Ndio, hizi ni bites za kutosha. Tuko na bites za aina tatu. Aina mbili ni biskuti ambazo tunazo za coconut na tunazo za chocolate. Alafu kwenye bites ya upande mwingine tunazo ni keki ambazo keki ni za vanilla.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo utamu wa kutosha yani.
Utamu wa kutosha. Pia tunazo sample za kuonja, ndio tunaweza tukakuonjesha.
Nionjeshe bwana. Masuala ya samples ndo mimi ndo mambo yangu, mambo ya kuonja hayo. Nisipoonja hapa nitaonja wapi tena? Hebu nionjeshe ili niwasimulie utamu huo. So leo ndio mwisho. Labda mtu kama angependa kupata vitu kama hivi anakupataje mzee wangu?
Sisi hapa hivi tuna contact zetu ambao pia tuko page, tuna page yetu ya Instagram ambayo tunatumia akapiki aka.piki. Alafu tuna contact zetu ambao tuko sehemu mbili, tuko Mwanza na tuko Dar es Salaam, ambazo contact zetu zote ziko kwenye WhatsApp. Yeah.
Kwa hapa Dar mnapatikana wapi?
Kwa hapa Dasi tunafanya delivery, kwa hiyo kokote Dasi tunapatikana.
Namba ya simu?
Namba ya simu ya Dar es Salaam ni 0742 600 729.
Okay. Mzee vitamu sana.
Ndio.
Kweli utamu nimeuona.
Ni kweli, na hizo ni za coconut, ni za chocolate. Labda nikuonyeshe pia na za coconut huo.
Nipe. Nipe nishibe hapa hapa. Au sio?
Usiwaze papa.
Sawa, leo ndio mwisho. Nini hasa tangu juzi, jana na leo umejifunza kama mfanyabiashara?
Kitu ambacho nimejifunza kikubwa sana ni kwamba biashara inahitaji msukumo mkubwa na pia inahitaji advertisement ya kutosha. Ili biashara iweze kufanya perfect, lazima iwe na advertisement nyingi na yani iwe na wigo mkubwa ambao itafanya watu waweze kuifahamu biashara yako na kuweza kununua vitu kutoka kwako. Yeah.
Basi poa mzee, hongera sana na kazi njema.
Onja na za keki kidogo.
Nipe, nipatie. Nionjeshe. Nashiba hapa hapa leo. Na kweli naonja utamu ule ule. Ya. Yaliomo yamo. Bwana karibuni sana kwa jamaa hapa. Mnaitwaje?
Sisi tunaitwa Akapiki Bites and Cookies.
Hatari sana. Au ni Akapiki Bites. Hatari sana, ladha ya kutosha. Basi bro, acha nikuache. Piga mzigo.
Karibu sana boss.
Poa poa.
Shukran sana.